Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena wapendwa watazamaji wetu katika kipindi cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia mahusiano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasaidizi wake na wafanyakazi, na tumerekodiwa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote hakuwahi kumpiga mfanyakazi. Lakini tumerekodiwa vile vile na ushahidi wa mmoja katika watumishi aliyomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maisha marefu kabisa, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema nimemhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, lakini hajawahi kuniambia neno la kunikera wala kuniuliza maswali mengi, kwa nini umefanya hivi, kwa nini hujafanya hivi na mengineyo. Hii ni dalili ya kuonyesha murua na ustaarabu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mafundisho kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, tunachotaka kuzungumza na kufaidika nacho katika kipindi hichi ni kuonyesha, ni kujipima sisi katika jamii sasa hivi tunaishi vipi na wasaidizi wetu wa ndani, tunaishi nao vipi? Na kusema kweli, uzoefu wangu unaonyesha kwamba hatuwatendei haki, wengi hatuwatendei haki. Mfanyakazi wa ndani anaweza akafanya kazi, kwanza asijue mshahara wake ni kiasi gani, yani anapewa kama vile takriban sadaka. Ni wa kwanza kuamka, anaamka saa 10 alfajiri au saa 11, na ndio wa mwisho kulala, atalala saa 5:30, saa 6 ya usiku baada ya watu wote kulala. Kwa hiyo muda wake wa kupumzika ni mdogo, muda wake mwingi ni wa kufanya kazi. Anakuhudumia wewe, anahudumia watoto wako, anahudumia nyumba yako na anafanya shughuli nyingine, lakini wakati huo huo hajui mshahara wake ni upi. Na saa nyingine mtu anasema si anakula, si analala bwana, tunampa nguo. Subhanallah. Yaani yeye kama vile malipo yake ni kile chakula ambacho wewe unampa wakati anakuhudumia. Sema kweli ndugu zangu, hii ni dhulma na haya ni makosa, na tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisamehe mpaka aliodhulumiwa aisamehe, hata ikiwa mithqala dharratin, kitu kidogo kama sisimizi, utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu umekusudia kabisa kumdhulumu mwanadamu mwenzako. Na hizi kesi ziko nyingi na zinaitwa istighlal, kuwatumia watu kutokana na umaskini wao. Yaani hana budi isipokuwa afanye, na wewe unatumia umaskini wake kuweka maslahi yako, kumtumikisha. Utumwa mamboleo unaweza tukauita. Majumba mengi hali kama hii ipo. Mtu anashindwa tu aende wapi kwa sababu labda kwao njaa, shida, labda yatima, wazazi wake wametangulia mbele ya haki, anatafuta sehemu ajistiri, atoe jasho lake, na wewe unachukulia kwamba kujistiri kwake ni kumpa chakula unachokula, tena makombo na nguo zile ambazo unazibakiza unambakia naye avae, basi ndo hali kama hiyo. Wallahi hii ni dhulma kubwa ndugu zangu Waislamu ambayo inafanyika katika majumba yetu, na ni lazima tujirekebishe. Na hizi kesi ziko nyingi, mimi na wewe ni shahidi. Kwa hiyo tujiingize katika kioo hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema ikhwanukum khawalukum, hawa watumishi wenu ni ndugu zenu. Kwanza katika ubinadamu, wamezaliwa na wazazi kama ulivyokuwa wewe, inawezekana na baba zao na mama zao, wamekaa katika matumbo ya mama zao miezi 9 kama ulivyokaa wewe, wanapendwa na mama zao kama ambavyo wewe unawapenda watoto wako. Ni kadari ya Allah tu imejalia wako chini yako. Kwa hiyo wewe mama uliopo nyumbani, mfikirie binti huyu, kama angekuwa ni binti yako ingekuwaje? Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu unachokipendelea nafsi yako. Je, ungeridhika aishi katika maisha yale? Kwa hiyo Uislamu unatufundisha Kuwaona kwamba hawa ni ndugu zetu, ndugu zetu katika ubinadamu, ndugu zetu katika imani, kama tunafanana nao dini. Daraja yake ni mtumishi wa ndani, ni mfanyakazi anayekusaidia, afanye kazi yake. Anapokosea anaelezwa kutokana na makosa aliyokuwa ameyafanya, lakini usimdhulumu haki yake, usimdhalilishe kwa nafasi aliyokuwa naye, usimdhalilishe kwa sababu yuko chini yako, kwa sababu inawezekana na yeye naye labda kama ni mwanamume ana mke wake na watoto wake, kama ni mwanamke ana mume wake labda na watoto wake, na kuna watu wanamheshimu. Usimdhalilishe ubinadamu wake kwa sababu tu mimi ndo namlipa mshahara, yuko chini yangu, naweza kumwambia ninachotaka na ninaweza nikamfanya ninachotaka. Hiyo kusema kweli ni kibri, inapelekea katika dhulma, na utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama, hata hawa wanyama hawa tunawaona, mbuzi mwenye pembe ambaye atampiga mbuzi mwingine hana pembe, yule mbuzi asiyokuwa na pembe atashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atalipiza kisasi kabla ya kuwapoteza wanyama wale, kuwa ni mchanga au kuwa ni habari, kuwa hakuna kitu, kuonyesha uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo wanaofanyiwa watumishi na wahudumu ni dhulma kubwa sana katika jamii. Sasa ndugu yangu Muislam, jipime na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, haki zake anazipata kwa wakati? Kama hazipati kwa wakati, hali ni ngumu, mweleze, mwambie kaka, dada, hali ngumu, nilikuwa nikulipe mwisho wa mwezi kiasi fulani, lakini naomba mpaka tarehe 15 nitakuwa nimemaliza. Mazungumzo na makubaliano, aelewe kinachoendelea, lakini sio nitakavyoamua mimi kulipa. Nikipenda nitalipa, nisipopenda silipi. Bali ukitaka kulipa unamwekea na vikwazo vingi, alivunja kikombe, akavunja na sahani, sijui akafanya na nini, unapiga hesabu kimshahara chake labda sijui ni 70,000 80,000, unakata 30,000 zote kwa ajali iliyotokea katika hii. Vikombe vina umri navyo, na ni kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unavikata kutoka kwa msichana wa kazi ambaye anapata 80,000 au 100,000, unamlipa mwisho shilingi 70,000, sema 30,000 tumekata kutokana na sahani ulizovunja. Subhanallah. Yani huu sio Uislamu wala sio binadamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hapa, anasema ikhwanukum khawalukum, hawa wafanyakazi ni ndugu zenu. Mwenyezi Mungu amewajalia wawe chini yenu katika maagizo yenu. Mtu yoyote ambaye Allah amemjalia akawa na ndugu yake yuko chini yake, basi amlishe chakula chenye hadhi inayofanana na yeye na amvishe mavazi yenye hadhi. Wala yukallifuhum wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, wala msiwape kazi ambayo yuko nje ya uwezo wake. We pima hii kazi kweli anaweza akaifanya binadamu kazi hii? Je, mzigo huu ambao unampa ubebe anaweza akaubeba huyu binti? Si ajabu nyumbani pale wewe una vijana mabarobaro wana nguvu, umekuja pale na mzigo wako labda na gari au na nini, umeteremsha labda mchele kilo 50, naambia binti njoo beba hii hapa. Binti mdogo miaka 16, kwa sababu ni mfanyakazi, basi atabeba mchele ule mpaka mgongo wake utaumia. Lakini vijana wako wa kiume wanaangalia tu, ongeza kubeba wawili, njoo shikeni, pelekeni ndani, mwacheni msichana huyu ndugu yenu apumzike, au hana uwezo. Lakini kwa sababu ni binti yuko katika ufanyakazi, wewe unaona kwamba watoto wako hawastahili kubeba ule mzigo. Ni kosa. Kama unataka abebe, basi asaidiwe na watu wengine, kwa sababu ni mzigo mzito. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwabebeshe nje ya uwezo wao. Na si tu kwa Mtume hajazungumzia tu kwa wafanyakazi, amezungumzia mpaka kwa wanyama, kwamba usimbebeshe mnyama mzigo ukawa ni mzito kuliko uwezo wake. Sasa ikiwa wanyama Mtume amewazungumzia hivi, seuze binadamu mwenzako kama wewe ambaye yuko chini yako, Allah amemjalia kuwa chini yako, leo unamkalifu, unampa masulia na mzigo mzito ambao hatauweza. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, hebu tufikirie kwa kina, tunaishi vipi na watu hawa? Na nimezungumza kwa kirefu sehemu hii ya wafanyakazi kwa sababu mimi binafsi naelewa tunapigiwa simu nyingi sana sana sana, nyingi sana. Mimi katika alhamdulillah, katika peji yangu ya YouTube nilitoa clip ndogo tu ambayo inazungumzia Haki za wafanyakazi katika Uislamu. Clip ndogo tu, unaweza kwenda ukaisearch kwa jina langu Shamsi Elmi, utaipata katika page ya YouTube. Nimepata yani watu wamechangia kwa dakika chache, yani mpaka sasa hivi ninavyozungumza tunakwenda katika watu labda milioni 1 sasa hivi ambao wamechangia kuhusiana na swala la, na wote wanaochangia wanazungumza dhuluma wanazofanyiwa na mabosi wao. Wako waliochangia Tanzania, wako waliochangia wako katika nje ya nchi za Tanzania, kwa sababu ile ni worldwide. Wameonyesha jinsi gani ambavyo dhuluma zinafanyika. Haya ni makosa makubwa ndugu zangu, makosa makubwa sana yanafanyika. Na mimi na wewe ndugu yangu Muislam na ndugu yangu mtazamaji, tujirekebishe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia binadamu wote wakawa sawa. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumewajalieni nyinyi kuwa ni mataifa na makabila, si kwa kudharauliana, ili mpate kufahamiana. Na Mwenyezi Mungu nao ametujalia kuwa na daraja katika masuala ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu amemkunjulia mtu mwingine riziki, Mwenyezi Mungu amemjalia mtu mwingine riziki yake imekuwa inamtosha yeye tu kwa siku moja. Yote hizi ni qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ubinadamu wetu tabaki huko pale pale. Tuwe waadilifu tunapokuwa tunaishi na hawa ndugu zetu ambao ni wafanyakazi wanaotusaidia. Kila mtu anamhitaji mwenzake, kila mtu anamhitaji mwenzake katika maisha haya ya dunia, na kila mtu ana thamani kwa mtu mwingine, na kila kazi ya mtu ina thamani, usidharau. Hata kama ni mtu sasa yeye ni mzibu wa choo, bila yeye afya itakosekana. Kwa hiyo mheshimu kwa kazi aliyokuwa nayo anayoifanya. Kazi ambazo haziheshimiki ni kazi za wizi, uasherati, kazi mbaya mbaya ambazo Allah Subhanahu uza kuuza bangi na kazi nyinginezo, hizi hatuwezi kuziheshimu. Lakini kazi yoyote ya halali ambayo inamletea mtu riziki na kipato ni ibada. Kwa yule anafanya ibada nyumbani kwako, anafanya kazi ile ni ibada, na Mwenyezi Mungu amemjalia aifanye kwako hiyo kuwa ni ibada. Mchukulie kwamba anafanya ibada, mchukulie ni binadamu mwenzako, na jiulize kitu gani ambacho kimekufanya wewe usiwe yeye. Allah anaweza kugeuza leo, kesho ukawa katika nafasi aliyokuwa nayo. Tumeona mambo mengi, inatokea vita, inatokea matatizo, mtu anafilisiwa. Na kama sio wewe, una uhakika gani watoto wako baadaye, hata baada ya kuondoka wewe, watakuja katika hali kama hii? Kwa hiyo wekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafanyia wema binadamu wenzako kama alivyowafanyia wema Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa binadamu. Na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona Mtume na kusikia hadithi hizi, waliwafanyia wema watumishi wao. Abdurrahman ibn Auf, mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa milionea, alikuwa na wafanyakazi zaidi ya 100. Subhanallah, yeye alifika daraja ya juu zaidi, ikawa akishonesha nguo na kanzu, anashonesha kanzu 100, anashoneshea na wafanyakazi wake. Akiweza kula chakula wanakula wote katika holi moja, katika sehemu moja. Yani yeye hakuambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliona afikie daraja hiyo, kiasi kwamba ukienda katika shughuli ya Abdurrahman ibn Auf huwezi kumjua Abdurrahman ibn Auf yuko wapi na wafanyakazi wako wapi, sababu wamevaa uniform moja. Kwa sababu gani? Ya kutekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema yeyote atakayempiga mfanyakazi wake, wakati walikuwa ni watumwa, basi amwache huru, fidia yake ni kumwacha huru. Sasa mimi na wewe leo ambao tunawacharaza wafanyakazi, tunawachoma na moto, tunawaunguza na pasi, tunawalaza nje, tunawalaza na njaa, tunawakata mishahara yao, tunawatukana na kuwatukania wazazi wao, na wengine mpaka wanawabaka na kuwaingilia wasichana wa kazi. Tutakuja kusema nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hizi ni dhamana, ni amana. Uislamu umetufundisha jinsi gani ya kuishi na watu wa aina hii. Ndugu yangu Muislamu, naihusia nafsi yangu na nahusia nafsi za ndugu zangu wote wanaonifuatilia katika kipindi hichi fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujipime, tujirekebishe katika haya tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.